E bwana, siokinyonge kwa siku nyingine tena tunaanzia katika movie yetu pendwa, movie nzuri kama hii hapa. So inaanza na kumuonyesha mwalimu yuko darasani anafundisha na kuna mwanafunzi anaonekana akiingia ghafla mwalimu akiwa kwenye kipindi. Huyu bidada bwana anaitwa Gift, na hapa alivyochelewa kipindi mwalimu anaonekana akimsema zaidi, na bidada akiwa ametulia tu na kujitetea kumwomba msamaha mwalimu, huku mwalimu akiwa hamuelewi kabisa, anaendelea kumsema wewe unakuwa wa kuchelewa kila siku kwa nini? Yaani mimi nikiingia kwenye kipindi changu nenda huko kakae. Bidada akatoka zake moja kwa moja na kwenda kukaa kwenye siti yake darasani na kutulia huku akisubiri kipindi kiwa kinaendelea. Kwa upande wa pili hapa tunamuona mshikaji hapa anaitwa Lei. Bidada yule pale alikuwa anacheka naye anaitwa Shaloni. Sasa mwalimu akawa anaendelea tu kufundisha. Baada ya muda mchache hapa ikafika muda wa kutoka sasa darasani. Mwamba huyu hapa ambaye anaitwa Elei alikuwa busy tu na demu wake Shaloni wakiwa wanapiga story. Dakika mbili nyingi huyu mwamba anasoma na mdogo wake hapa chuo. Akatokea mdogo wake akamwambia, kwa nini umechelewa darasani? Kwa nini umechelewa? Akanamvuta vuta pale nywele na akiwa anacheka cheka huko anaendelea na kupiga story. Ampiga piga story pale mbili tatu na kusalimiana vizuri na kuagana, bye, kesho kesho. Kwa mshikaji akamfungulia dada yake mlango na kumuingiza ndani. Huyu dada yake bwana anaitwa Sonia. Wakaagana pale na yule bidada ambaye aitwaye au wakaanza kunyosha kuwasha gari lao na kuondoka, huku Shaloni naye akiwa anasubiri gari yao ili ije kumfuata. Huyu Shaloni bwana ni mtoto wa kishua vibaya mno. Sasa kwa upande wa pili hapa inamuonyesha yule bidada ambaye aitwa Gift anarudi zake shule kwa mguu pole pole. Sasa leo hii hapa namuonyesha sasa huyu Shaloni akiwa zake ndani piga simu na kuulizia design ya mabegi mbalimbali. Mara ghafla mfanyakazi wake akaingia ndani ambaye aitwaye Betty. Akamwambia, vipi, mbona umeingia hapa kimya kimya? Umenisikiliza nilichokuwa naongea? Hapana. Basi muda mchache baadaye akamwonyesha bidada huyo hapa ambaye aitwa Shaloni amempelekea karatasi ya mahitaji kwa mama yake akiwa anamuomba baadhi ya vitu, lakini mama yake akawa anamuuliza hivi vitu vyote si unavyo hivi? Huku akiwa anamjibu mama yake kwamba mama, vimeisha vyote hivi vimeisha, sina hata kimoja, nifanyie msaada mama, na vihitaji kweli. Huku mama yake akiwa anamwambia tu, yani kila siku wewe umekuwa mtu wa kuombaomba vitu tu. Baada ya muda mchache sasa unamuonyesha yule bidada ambaye aitwaye Betty akiwa anamletea mama juisi huku akiwa anaendelea tu kupiga stori na mwanae, lakini kwamba akawa anafanya ule shangaa kozi, anajua kwamba kitu gani ambacho Shaloni alikuwa anaongea naye kwenye simu, anahitaji begi, lakini amekuja kuleta mahitaji mengi sana kwa mama yake. Sasa alipotoka yule binti aitwaye Shaloni, Betty akawa anafika hapa na kumwambia bi mkubwa kwamba hizo mahitaji hayo ana mambo yake huyo, anahitaji chochote. Sawa, lakini sawa, yameisha, chakula tayari. Ah, sawa. Akawa anajigonga gonga pale baada ya Shaloni kuingia hapo, lakini Shaloni akamuuliza mama yake, amekwambia nini? Ambia hajaniambia chochote. Ngoja hapa nifanye mpango sasa, nimpigie mtu ili afanye mpango wa kukuletea hivi vitu vyote. Sawa sawa. Mama akavuta simu chap na kuongea na wasiliana na mtu hapa, anahitaji vitu hivi hivi, huku bidada akiwa anafurahi tu kwamba mzigo wake ambao anaomba kwa mama yake unatiki. Sasa mama alivyomaliza kuongea na simu, bidada akamegemea begani kwa mama akiwa anashukuru vitu anavyovihitaji. Kwa muda wa pili huku namuonyesha mshikaji hapa ambaye aitwa Elei yupo kwenye gari na kuongea anaongea na mama yake. Sasa mbele hapa namuona kwamba yule bidada ambaye aitwa Gift kumbe akitoka shule huwa anampitia mama yake ambaye ni mgonjwa, lazima ampitie na amuendeshe kwenye treni, kwamba mama yake ana ulemavu wa macho pia ana ulemavu wa miguu, kwamba akitoka shule lazima ampitie maeneo ya hospitali zeni amrudishe nyumbani. Sasa mwamba huyo hapa akawa amemuona. Baadaye muda kidogo giza lilivyoingia, namuonyesha bidada huyo hapa ambaye aitwa Gift huwa na muda wa kula msosi na wadogo zake, ambaye mdogo wake mmoja aitwa Junior. Kwa hiyo hapa wakaanza na kusali, waliosali wakasali, bidada akachukua maji moja kwa moja na kumnawisha mama yake ambaye ni mlemavu wa macho, lakini huwa anamnawisha pale na kumsogezea chakula kwa ukaribu zaidi, na bi mkubwa huwa anakula mwenyewe, hahitaji kulishwa wala nini, japokuwa na ulemavu wa macho, ila anahisia kuona chakula kiko wapi. Bidada akiwa anafanya hiyo huduma kwa mama yake na kuwa na imani muda wowote mama yake anaweza akapona. So kwa siku nyingine tena mitaa ya shule, mwalimu akaingia mapema darasani na akaanza kufundisha. Muda mchache huyo hapa tena Gift amechelewa tena darasani. Mwalimu akamuita pale mbele, njoo hapa. Wewe mbona unakuwa hivi kila siku unachelewa darasani kwangu? Kwa nini kipindi changu unachelewa? Alafu mtu mwenyewe sasa wa scholarship, ulipi ada ulipi nini? Apiga magoti hapo mbele.
Piga magoti hapo mbele, angalia ubao, angalia ubao. Mwalimu akiwa anamkomandi pale, anamwambia angalia ubao. Lakini mwalimu ghafla alipotuliza pale akachukua vitu vyake na kuondoka. Muda mchache baadaye unamuonyesha kwamba Ray akiwa na dada yake huyu hapa Sonia wanampigia simu driver wao na kumwambia kwamba njoo tufuate da shule. Lakini alipofika mitaa hiyo driver Ray akawa anamwambia dada yake kwamba kuna sehemu nahitaji kwenda, naomba wewe uende nyumbani, mimi nakuja. Akapanda peke yake kwenye gari na kumwacha mdogo wake hapo. Mdogo wake mara ghafla akatokea yule bidada ambaye aitwa Sharon, akamwambia Sonia, vipi, mbona kakako amekuacha? Ah, ameniambia kuna sehemu anaenda, akirudi ataniambia. Basi naomba nipande kwenye gari lako. Haina shida, basi twende. Hao akatoka mdogo mdogo kwenda kupanda katika gari la bidada ambaye aitwa Sharon pamoja na Sonia, akawa anataka kumsogeza maeneo ya nyumbani kidogo. Sasa wakazunguka gari pale na kwenda kupata siti ili waingie kwenye gari na safari ianze kutoka hapa mitaa ya shule kurudi nyumbani. Sasa ikawa namna hii hapa, dereva akaonekana pale akawaambia fungeni milango vizuri. So kwa upande wa pili sasa namuonyesha sasa bidada huyo hapa ambaye aitwa Gift, na kama kawaida yake anamchukua mama yake mitaa hospitali na kumrudisha nyumbani. Lakini leo hii hapa anatuonyesha paka nyumbani kwao kabisa anavyompelekaga mama yake, anafungua geti na kumwendesha mama yake kwenye kitoroli, kwamba mama yake ana ulemavu wa miguu pamoja na macho mbele au ni afadhali kwamba angekuwa anasema kwamba macho anaona lakini miguu haitembei, lakini la haoni mbele wala asikii. E bwana, sasa kwa upande wa pili sasa namuonyesha mwamba huyo hapa Atwairei alimfuatilia yule bidada moja kwa moja mpaka mitaa nyumbani kwao, na anahitaji leo hii amuone maisha yake anayoishi. Bidada yuko busy pale anafua, mwamba huyo moja kwa moja akaingia ndani kwa kina Gift na kumwangalia Gift ambazo shughuli anazozifanya zinazomsababisha kila siku achelewe chuo. Kaona da, kumbe huwa anafua mwenyewe nguo, kwamba huyu Ray ni mtoto wa kishua vibaya mno. Muda baadaye mchache akawa anawalisha wadogo zake na kuwakomandi kuleni kuleni, wadogo zake huwa ni wavivu vibaya mno kwa swala la kula. Muda ulivyopita, kama kawaida yake, bidada huyu hapa ambaye aitwaye Gift huwa na kibiashara chake kidogo, kwamba yeye ndo mama, yeye ndo baba. Mama yake kama unavyomuona kwamba haoni wala atembei, kwamba yeye anatafuta kila kitu ili familia yake ipate msosi. So hapa wateja mwamba kwamba siku hii ya leo aliivunja kumtazama tu binti maisha yake yanavyoenda. Sasa baada ya hapo muda fulani ukafika mpata msosi nyumbani, mama akawa anawaambia watoto wake kwamba likizo hii hapa anahitaji kwenda London, twende tukapate kidogo ka refresh mind. Lakini bidada ambaye hapa aitwaye Sonia akakataa kabisa swala la kwenda London, nataka kwenda Paris. Sasa kwa siku nyingine tena leo bidada amechelewa tena shule, kwamba mwalimu huyo hapa ameshaingia klasi dakika chache tu, naye huyo hapo ameingia. Lakini sasa alivyoingia tu mwalimu akamwita tena mbele, wewe una matatizo gani we binti? Mbona unanitafutia ubaya? Kila siku unachelewa klasi, kila siku unachelewa kwenye kipindi changu. Hivi leo una shida gani? Mara ghafla mwamba huyo hapa aitwa Elea akanyosha mkono. Samahani kidogo mwalimu, naomba umsamehe, bila kujibu wala nini kwamba maisha yake anayopitia, lakini alimwombea msamaha tu. Huku bidada huyo hapa aitwaye Ray akawa anamtazama tu kwamba kozi yeye anaga mazoea na mwanafunzi yoyote hapa shuleni. Lakini mara ghafla mwalimu alimsamehe pale, akamwambia fresh kaa kwenye dawati. Lakini mwalimu alionekana kama amezira hivi, amechukua vitu vyake na ametoka zake darasani hapo. Huku demo alipofika kwenye kisiti akampa shukrani zake mwamba. Baada ya muda kidogo, ni muda wa break, bidada anaonekana kukaa sehemu huwa anapata msosi. Sasa mwamba huyo hapa ambaye aitwa Elei akafika pale na kuanza kumsalimia, mambo mzima, lakini bidada akawa zake yuko busy tu huko anaangalia kuna huko anaongea na yeye au kuna mtu mwingine anaongea naye. Kaambia anaongea na mimi, sawa, vipi? Mwamba huko akiwa anamwambia binti kwamba anaomba urafiki yeye na mimi, akamwambia ah, mimi siwezi kuwa na rafiki na wewe kwa sababu mimi nipo kwa scholarship, wewe unalipia ada, afu maisha yako ni mazuri tofauti na mimi. Baada ya muda mchache sasa, mitaa darasani inamuonyesha kwamba bibi huyu hapa aitwaye Gift, watu darasani wanamletea visa kibao, kipindi yeye amelala, wao wanamkatia makaratasi tu kwenye mgongo na kumwambia kwamba hebu muombeni msamaha. Akamwomba msamaha pale, muombeni msamaha vizuri. Walivyoomba msamaha pale, bidada huyo akamwambia basi sawa, asante. Akanyanyuka vitu vyake na kutoka zake nje.
Mwamba huyu hapa ambaye aitwaye Ray akawa anamwangalia tu bidada huyu hapa ambaye aitwaye Gift. Huwa ana ukaribu naye vibaya mno siku hizi. Lakini sasa leo hii akiwa anarudi zao sasa chuo kwa mbele hivi anashangaa kumuona yule bidada ambaye aitwaye Gift na kumwambia mdogo wake, naomba basi tumbebe huyu leo tuende naye. Lakini mdogo wake akawa muelewi kabisa, akamwambia bwana, mimi sihitaji, na kumwambia kwamba driver simamisha gari. Akasimamisha gari pale na kushuka kumfuata bibia huyu hapa aitwaye Gift. Kwa mwamba huyu hapa anaonekana anamforce sana bibia aitwaye Gift awe karibu naye, lakini bibia yupo tayari kabisa kulingana na mambo yake, anajua yako mengi, afu yeye anaforce kuwa na marafiki wengi, huwa hapendi kabisa swala hilo, kwamba akamkacha pale na mwamba akarudi moja kwa moja kwenye gari na kuendelea na safari ya kurudi nyumbani. So kwa upande wa pili leo, kwa siku nyingine tena, bidada yule pale aitwaye Sonia mdogo wake na Lei akamwambia yule bidada ambaye aitwaye Sharon kwamba jana bwana kaka alifanya hivi na hivi na hivi na kumfuata yule bidada aitwaye Gift. Sonia akamwambia kwamba huyu lazima tumfundishe adabu. Sawa. Sasa kwa upande wa pili sasa leo hii inamuonyesha kwamba bidada aitwaye Gift anamlazimisha mkubwa anywe chai, lakini bi mkubwa huwa hataki kabisa, mpaka bi mkubwa akaja akakubali kunywa chai na akanywa chai pale, bidada akawa anafurahi tu kwamba mama yake anapata msosi. Sasa kwa dakika chache hivi baadaye akarudi tena kwenye biashara yake anaendelea. Sasa grupu la wale rafiki ambao wako darasani kule wakamfuata, kulingana na kwamba yuko na ukaribu sana na Ray, anaonekana kwamba anamshobokea, wakaja kumfanyia vurugu katika biashara yake bila kujali kwamba yeye ndo mama ndo baba katika familia yake analisha. Wakamwaga mwaga kila kitu pale, bidada wakamwacha analia tu, kumsukuma sukuma pale na kumzonga na mambo kibao. Lakini bidada hakukata tamaa wala nini, akainama zake na kutoa vitu vyake biashara yake na kuendelea. Huku upande wa pili mwamba huyu hapa anamuonyesha kwamba anasema lazima amsaidie Gift. Sawa, leo hii hapa anaonekana kidarasani sasa kila mtu yuko busy na mambo yake, lakini kwenye dawati la Gift inaonekana kuna zawadi ambayo imeletwa pale mfuko. Akautazama huwa ameuleta nani? Watu wote darasani wako busy. Yeye akafika pale na kuanza kuufungua sasa mfuko, akutana na karatasi ambayo imeandikwa maneno machache kutoka kwa mwamba huyu hapa aitwa LA. Sasa akaanza kutoa kitu kimoja kimoja, lakini siku hiyo darasani kila mtu yuko busy, yani siku hiyo ilikuwa siku ya free sana darasani. Mwamba huyu hapa aitwa LA yuko zake busy, anaendelea na mambo yake kama sio yeye vile. Ile dada akaanza kutoa kitu kimoja kimoja ndani ya ule mfuko sasa. Akatoa, akutana na vyakula, akutana na maziwa, huku bidada akawa anageuka huku na huku, hivi vitu vyangu au vya nani? Lakini sasa kipindi huwa anatoa toa chini kabisa akutana na kitita cha hela, akageuka huku na huku, hamna mtu anayemwangalia, akakificha. Sasa mida fulani ya usiku hivi ilivyofika, akawa anahesabu sasa ile fedha ambayo aliipata kule, akawa anawaza sasa kwamba hospitali walimwambia wanahitajika kama naira laki milioni 3 hivi ili mama yake afanyiwe surgery ili apone arudi tena fresh. Akaiwaza lakini akatulia. Leo siku nyingine tena asubuhi akaamka na kuendelea katika biashara yake kama kawaida. Anaendelea kufanya biashara pale na kupata wateja. Sasa kwa upande wa pili namuonyesha yule mwamba ambaye aitwa Ray amefika nyumbani kwa kina Gift moja kwa moja. Gift yuko kwenye biashara yake, yeye kafika nyumbani kwao na kufuata pale mama yake kusalimia kwamba yeye kama rafiki yake na Gift. Sasa Gift alipofika akashangaa, ah, huyu vipi kafuata nini hapa? Na kuanza kumuongelea maneno kwamba we umefuata nini hapa? Bi mkubwa akamwambia huyu rafiki yako amekusubiri hapa muda mrefu sana, na kumwambia hebu njoo kwa pembeni huku tuongee kwanza, maana sikuelewi. Akamvuta kwa pembeni hivyo kaanza kuongea, huku mwamba akiwa anazidi kumlazimisha tu bibia kwamba nahitaji urafiki na wewe, naomba kwa hilo, huku bidada akiwa anamwambia tu kwamba haiwezekani, mimi nishakwambia siwezi kuwa rafiki na wewe. So kwa upande wa pili hivi inamuonyesha bidada yule hapa ambaye aitwaye Sonia anapiga sana simu kwa ndugu yake, lakini ndugu yake ashike simu wala nini, yuko busy tu na Gift. Sasa mara mwisho bana Gift akakubali urafiki na mwamba huyo hapa fresh, na akamwomba basi nipe namba yako ya simu tuwasiliane. Gift akamjibu kwamba mimi simu yangu imeharibika muda mrefu sana, sina simu. Basi mwamba pale wakaagana kila kitu, kwenda kwenye gari. Sasa dakika 2 sio nyingi, akawa anarudi zake nyumbani. Sasa mara ghafla jopo kama kawaida wamemfumania njiani bibi huyu hapa aitwaye Sharon, wakaanza kumpiga pale, wamempiga pale pamoja na wadogo zake, piga wadogo zake wanamtetea tu, lakini waune wanazidi kufanya masababisho. Bidada akapata chance akanyanyuka na kukimbia na wadogo zake wale, kile mdogo wake akagundua kwamba kuna vitu amesahau. Sasa kwa siku nyingine tena leo shule Inamuonyesha sasa bidada leo hajafika kabisa shule, ambayo ilimfanya kwamba Lei awe akili yake haipo sawa kabisa. Kwa upande wa pili sasa, usiku ulivyoingia, Lei akaamua kufunga safari na kwenda moja kwa moja kwa kina Gift na akawa anagonga mlango ndani, lakini Gift akamwambia kwamba mama, hamna kuongea chochote na kuambia dogo zake. Sasa leo hii hapa asubuhi sana akiwa kwenye biashara zake, mara ghafla mwamba huyo hapa aitwaye Lei akafika sasa, akawa anamwambia mbona jana napiga sana mlango hutaki kunifungulia, kuna kosa gani ambalo nilifanya? Niambie basi. Huku akiwa anaendelea kumlazimisha. Bidada alipomaliza shughuli zake akawa anarudi nyumbani mdogo mdogo, lakini mwamba akawa anamlazimisha apande kwenye gari ili amsogeze mpaka mitaa nyumbani. Bidada alipofika zake nyumbani akawa anahesabu maokoto yake sasa ya biashara, anahesabu tu hela zake hivi polepole, lakini kwa upande wa nje hivi inaonekana mlango unagongwa sasa. Mwamba aitwa Lei kama kawaida yake mapema sana nyumbani kwa kina Gift akiwa anagonga mlango, lakini mama akiwa anamwambia kwa nini tu usimfungulie mlango umsikilize? Nishakwambia mama, achana na haya, mimi na mambo yangu, achana na mimi, naelewa nini ninachokihitaji. Mwamba akiwa amekaa tu pale, giza lishaingia, huku simu zikiwa zinaita tu za nyumbani, lakini hapokei hata simu moja. Mwamba akiwa ametulia tu, hata haelewi kitu gani ambacho atakifanya pale. Lakini mwisho wa picha akaamua tu, fresh, ngoja niondoke zangu nyumbani. Akachukua gari yake huyo na kufika zao mitaa nyumbani. Sasa ile anafika tu home moja kwa moja akaingia zake ndani na mdogo wake akawa amesogea pale. Wewe umetokea wapi? Mbona nakupigia simu zangu ushiki? Yaani kila ninachokifanya natuma message lakini hufanyi chochote. Akamwambia kwanza sikia, nani alioenda kumfanyia fujo Gift nyumbani kwao? Akawa anabugujia tu pale na kumwambia kwamba Sharon ndo amefanya hivyo vitu vyote, ameenda kumfanyia fujo kule. Mimi sikumwambia afanye hivyo, lakini wao ndo wametoka wenyewe na rafiki zake wameenda. Mwamba akampatwa na hasira vibaya mno na kwenda kwa kina Sharon moja kwa moja. Sasa Sharon alivyoona amefika mida hii hapa akapatwa na bashasha, akajua kwamba mwamba amefika pale, lakini alimchana akamchana na mwamba moja kwa moja kuondoka, kwamba hapendi saizi kwamba Gift awe anafanyiwa visa namna ile. So kwa leo hii hapa mwamba aliamua kukusanya zawadi za kutosha na kupeleka nyumbani kwa kina Gift. Asubuhi wakakutana, akamwambia kwamba mimi yule nimemchagua kama rafiki yangu, naomba ukae naye mbali. Kwa nini hujaona rafiki wote kwamba umchague yeye rafiki wa kawaida? Nishakwambia. Mwamba huyo hapa akaondoka zake. Sasa kwa upande wa pili namuonyesha bidada huyo hapa aitwaye Sonia anapiga simu sana kwa Sharon akiwa anamuomba msaada. Inaonekana kwamba leo hii yuko period, lakini mara ghafla akafika bidada ambaye aitwaye Gift akamwambia una shida gani? Akamwambia niache nipotezee. Akagundua kwamba ana shida. Akamwangalia hivi akaona ameshachafuka. Akasema sio kesi. Akavua sweta lake na moja kwa moja anataka amstiri kama msichana mwenzake, japokuwa hawampendi, lakini yeye anafanya tu kama ubinadamu kama kawaida. Akamstiri pale na kutoka. Sasa baadaye bidada ambaye aitwaye Sharon akamwambia, wewe mbona nimesikia upo karibu na yule bidada aitwaye Gift? Alinisaidia katika period yangu, maana nilikuwa niko hali mbaya. Kwa hiyo kukusaidia kukupa sweta na amekusaidia. Baada ya muda kidogo bibi huyo hapa akawa anarudisha sasa sweta kwa yule Gift, akamsalimia pale, wakafurahi wenyewe fresh fresh, akamwambia poa poa. Basi hao walipomalizana pale wakawa yani ule uadui kwamba binti huyu hapa aitwaye Gift hapendi kabisa uadui na mtu yoyote hapa mitaa ya college. Akamwambia basi asante, poa poa. Huyo bidada akaanza akawa anataka aanze safari sasa ya kutoka hapo kuelekea na mambo yake mengine. Wanafunzi wote wakawa wanashangaa sasa, wameanza lini hao urafiki wakati huyu rafiki wako amemwaga pale akapewa mfuko wake. Lakini bidada ambaye aitwaye Sharon alipofika alimind vibaya mno kumuona ukaribu wake. Kwa upande wa pili sasa leo hii hapa mwamba aitwa LA akabeba kizawadi kidogo akampelekea bidada huyo hapa aitwaye Gift, kwamba anakumbuka kwamba alimwambia kwamba hana simu wala nini, na mwamba huyo hapa anapenda mawasiliano apate pamoja na bibi huyo hapa aitwaye Gift. Akampelekea pale zawadi ya simu huku akiwa anafurahi tu kwamba amepata simu. Mara muda kidogo akafika wale wadogo zake wakawakumbatia pale, anko wako, wakakumbatia pale, wakamwambia basi tunabidi twende tukacheze mpira. Akamwambia fresh, twendeni tukacheze. Kwa upande wa pili sasa inamuonyesha bwana na bibi wetu Soni alienda nyumbani kwa kina Sharon na kwenda kumwomba msamaha, naomba nisamehe, nilikosea tu, yule alinisaidia ndio maana na mimi nikamsaidia. Lakini bidada akaonekana amewaka vibaya mno. Sharon hataki kumuelewa nini Sonia. Akamuomba kwamba hatoke nyumbani kwao, amuhitaji, naomba utoke nyumbani kwetu na sitaki kuona tena ukikanyaga hapa. Bidada aitwaye Sonia akaona sio kesi fresh, mimi naondoka kama kwa ajili ya hicho tu ambao umeona mimi kama nimekukosea fresh. Kwa upande wa pili namuonyesha mwamba aitwa LA Kwa bize tu na wale watoto wanafanya mazoezi pale, wanacheza mpira, wanaenjoy tu burudani, huku bibi aitwa Gift akiwa anatazama tu furahi kwamba mwamba anaonyesha ukaribu zaidi. Hasa baada ya muda mchache uliofika, giza lilivyoingia, mwamba aitwa Ray akaamua kurudi nyumbani kwao, lakini leo hii ana furaha vibaya mno kwamba anafanya mawasiliano pamoja na bibi yule pale aitwa Gift, kwamba ameshamfikishia simu kwamba transaction yani ma conversation zinazidi kuendelea, inaonekana watu wana furaha. So kwa leo hii hapa namuonyesha bibi huyo hapa amepata sasa nafasi sasa ya kuwa karibu zaidi sasa kwamba blaza anaelewana naye mwamba aitwa Sonia, na huku upande wa pili anaelewana na Ray. Sasa bibi huyo hapa aitwa Sharon alimind sana swala la kwamba Gift amepanda gari la kina Sonia, akaamua moja kwa moja kufunga safari mpaka nyumbani kwa kina Sonia. Akafika pale akagonga mlango na kufunguliwa na mama yake Sonia, akamwambia karibu, kuna nini kinachoendelea? Mbona wenzako wako wapi? Akamwambia mimi naja. Kwa upande wa pili sasa namuonyesha kwamba wameshafika nyumbani kwa kina Gift. Sasa ameshuka pale Gift na kuwaaga wakiwa na furaha tu wote kwa pamoja. Sasa alipofika sasa nyumbani, papi kubwa anaonekana kuna vitu ameambiwa na Sharon. Fika tu nyumbani sasa Ray na mwenzake Sonia mdogo wake akamwambia naomba begi lako. Naomba begi lako, anaonekana kuna vitu ambavyo havipo sawa, nimetoka kuambiwa sasa hivi na Sharon. Tabia zako umeanza lini hizi tabia? Eh? Umeanza lini hizi tabia? Wewe mbona unakuwa hivi siku hizi? Yaani mwanangu sikumzaa mimi mwanangu mtoto anaomba begi. Ndio naomba begi lako. Mwamba akaona sio kesi, akaamua kuvua begi na kumpa bi mkubwa kwamba anajiamini kitu ambacho vipo kwenye begi lake. Akaamua sasa mama akaanza kumwaga mwaga kitu kimoja kimoja ndani ya begi ya mwanae. Amwaga mwaga sasa, kipindi anamwaga mwaga sasa inaonekana kuna vitu ambavyo vimedondoka pale, bangi. Inaonekana kuna bangi ndani ya begi la mtoto wake ambaye aitwa Ray pamoja na madawa ya kulevya. Akamwambia siku hizi unavuta madawa ya kulevya. Unavuta madawa ya kulevya. Mwamba huko akiwa haelewi kitu chochote ambacho kilichoendelea, kwamba vitu vyenyewe vyake hivyo ni vigeni kwake. Anaonekana kwamba kwenye begi lake amefumwa na mama yake kuna madawa ya kulevya pamoja na bangi. Lakini bibi huyu hapa aitwa Sharon anafurahi tu, inaonekana kwamba kuna mchezo ameucheza kuonekana kwamba yeye ni yupo sawa, kulingana kwamba mwamba huyu hapa yupo karibu sana na Gift, hilo swala hapendi kabisa. Lakini mwamba akiwa anamwambia hakuna chochote mama, haya naomba simu yangu. Akamwomba mtoto wake simu. Sasa anahitaji simu ya mtoto wake ambaye aitwa Ray. Hitaji simu, fanya haraka nitolee simu. Huku bibi huyu hapa aitwa Sharon anatazama tu akuelewa kwamba kitatokea kitu kama hicho. Sasa mwamba akamkabidhi simu mama yake, na bibi mkubwa akamwambia nataka ukae humu ndani, hakuna kutoka kwenda sehemu yoyote. Kesho hakuna kwenda shule na wala hakuna kwenda wapi, inabidi ukae ndani tu, maana tabia hizo naona umezianza tabia chafu sijui. Akawaacha pale sasa watatu wakiwa wametazamana wenyewe. Sasa mwamba huyu hapa aitwa Elea akamwambia wewe Sharon ndio umekuja kufanya kila kitu, na kwa nini umeniwekea vitu vya namna hiyo kwenye begi langu? Sasa ngoja nitakuonyesha. Mwamba huyu hapa akaamua huyo kuonyesha miguu na kwenda kwa mama yake. Sasa anazidi kumuomba kwamba yeye hajafanya hivyo, akabaki wenyewe sasa hapa. Binti huyu hapa aitwa Sharon pamoja na Sonia. Sasa kwa upande wa pili namuonyesha sasa binti huyu hapa aitwa Gift akiwa anazidi kupiga simu nyingi, message za kutosha. Kama unavyojua sasa kwa upande wa pili kule yule mwamba wetu aitwa Ray amepokonywa simu na mama yake, kuna mawasiliano yoyote. Sasa leo hii hapa asubuhi sana alipofika, anaenda kwenye harakati zake maagafa, bibi huyu hapa aitaye Sonia amefika nyumbani kwa kina Gift sasa na kumwambia kwamba usio na wasiwasi, mama alimpokonya tu simu, ila kuna vitu ambavyo havipo sawa, ila na plani twende nyumbani. Kutoka nyumbani pale na kwenda nyumbani. Sasa kwa alipofika nyumbani, bibi huyu hapa aitwaye Sonia akampigia simu sasa Sharon, akamwambia kuna vitu nahitaji tuje kuongea nyumbani, kaka anahitaji kuja kuongea na wewe, naona unaweza ukaja basi, maana ana shauku kweli ya kuongea na wewe. Huku binti sasa ambaye aitwaye Sharon sasa anahitaji kama ana smile smile fulani hivi, anafurahi sio kwa na kifani kwamba ameshagundua kwamba Ray anamuita, basi furaha ipo vibaya mno, kwa yeye anampenda sana Ray. Sasa Ray alivyokuwa na ukaribu na binti huyu hapa aitwaye Gift, yeye kwake ilikuwa vibaya mno. Hasa leo hii hapa bi mkubwa amekalishwa kitako hapa na akaambiwa, sisi tuna kitu tunataka kukuonyesha kwamba sisi hatuna hatia yoyote, bali mwenye hatia ni yule aliyokuletea taarifa, binti aitwaye Sharon. Bi mkubwa akamwambia sawa, mimi nataka nione leo mna plani gani ambayo mtamuonyesha. Dakika chache sasa akamwonyesha binti huyu hapa aitwaye Sharon, akaingia pale ndani sasa.
Alivyoingia ndani moja kwa moja kuta watu wote wamenuna na kumpa mkono sasa binti hapa aitwa Sonia. Kwa hiyo mmeniita hapa kwa ajili ya huyu kikaragosi wenu ambaye aitwaye Gift. Kwa hiyo kubezi umenipigia simu serious kabisa ili uje kunikutanisha na huyu. Muda mchache ulipofika pale, blaza huyu hapa akaingia pale aitwa LA. Akazidi kuongea maneno ya hovyo, yani kumwambia kwamba mtu mwenye maskini anachoma choma tu maandazi, lakini wewe unapenda kuwa karibu naye vibaya mno. Muda mchache ulipofika pale, bi mkubwa akaonekana akiingia sasa pale. Alikuwa anasikiliza yote alikuwa anaongea pale bibi ya Sharon. Kumbe wewe mwanamke una tabia za hovyo hivyo wewe binti. Sikutegemea kabisa kama utakuwa na tabia mbaya namna hii. Kwa hiyo wewe unawaambia wenzako maskini, sijui wanalea tu yatima, yani wakoje wakoje. Unajua mtu anapambana kwa ajili ya familia yake, anailisha, kufanya kila kitu, lakini wewe unaharibu. Hivi ujisikie vibaya? Na ngoja hili swala lazima nimfikishie mama yako. Yani sikutegemea kabisa kama utakuwa namna hii. Binti huyu hapa aitwa Sharon akawa anajivunga vunga tu pale na kuanza kuondoka zake. Sasa mwamba huyu hapa aitwa Elei akamwambia hivi, inatakiwa umuombe msamaha. Akamwambia nimwombe msamaha mimi? Mimi nimwombe msamaha huyu maskini mmoja huyu, nimwombe msamaha? Labda sio mimi kabisa, yani sio mimi. Huyu akafungua mlango na kusijisa pia kuondoka nyumbani kwa kina Lei. Sasa bi mkubwa lakini akawa ameamini sasa, sikutegemea kabisa binti huyu angekuwa namna hii. Na pale wale watatu wakanyanyuka na kukumbatiana, kaona mambo yamekamilika. Sasa kwa upande wa pili namuonyesha mama yake sasa, bibi yule pale aitwa Sharon, simu inaita sasa. Mama yake Lei amempigia, hivi wewe binti yako umemfunzaje? Hebu ongea na mfanyakazi wako vizuri, nahisi atakwambia kila kitu. Akamuita fanya mfanyakazi wake ambaye aitwa Ebete, akawa anamwambia hebu niambie kila kitu ambacho kinachotokea kwa binti yangu, maana wewe humo naweza nikasema kama ndio mama mwenye nyumba, of course kwamba unajua kila kitu kinachoendelea katika nyumba yangu. Naomba uniambie, mimi ndo mama mwenye nyumba, hakuna kitu chochote kitachokukuta, sawa? Akawa anamwambia sasa pale na kumwelekeza, bwana mama, hapa huyu mwanao kweli hayupo sawa, na tabia mbaya sana. Kuna wakati mimi ananisimanga sukuma sukuma. Sasa kwa nini siku zote hukuniambia eh? Mimi ndo mama, hebu ngoja sasa nimfuate kwanza huyu binti, naona ananipanda kichwani. Sikutegemea kabisa kama atakuwa na tabia hizi. Moja kwa moja bi mkubwa anapanda juu na kwenda kumtazama sasa binti yake. Huko upande wa pili inaonyesha sasa mwenyewe Sharon amelala kitandani kwake akiwa anasikiliza sound tu masikioni. Mara ghafla sasa mama yake akaingia ndani na kumwamsha, nyanyuka, nyanyuka, wewe binti, hivi ukoje? Maana saa hizi nasikia taarifa zako ni mbovu vibaya mno, umebadilika na hakuna safari namna hii ya kwenda huko London, na naomba simu. Mama, unataka simu ya nini? Simu yangu, naomba hiyo simu. Bidada akaamua sasa na njia. Mama yake akachukua simu na akamwambia, nahitaji na hiyo laptop yako, yaani hutakiwi kuingia kwenye mtandao wowote, nahitaji na hiyo laptop. Akaamua kutoka moja kwa moja na kwenda kuifuata sasa laptop ambayo anatumiaga kwa ajili ya chuo. Akamkabidhi mama yake, naambia naomba na hizo AirPods ambazo nasikia mama, hadi AirPods, eh, nahitaji hizo AirPods. Akamkabidhi na AirPods, akamwambia na hakuna kutoka humu ndani. Binti akawa analia tu sasa, ana cha kufanya. Sasa kwa upande wa pili sasa inamuonyesha sasa mwamba huyo hapa aitwa LA pamoja na mama yake wamekuja nyumbani kwa kina Gift kuja kumchukua mama yake Gift ili kwenda hospitali, kulingana kwamba na Gift ameshamuelezea kila kitu mama yake Lei ili kwamba apate msaada kulingana na fedha ambazo nyingi sana zinahitajika hospitali. Kwa hiyo mama yake Lei ameamua kujitolea kumpeleka hospitali mama yake na Gift ili mambo yote yawe sawa, kila kitu kikawe sawa. Sasa hapa kamuonyesha kwamba anamtoa na kumpandisha kwenye gari ili wampeleke hospitali. Alipomaliza kila kitu akachukua wheelchair yake na kuipakia katika gari, huku mama yake akiwa ameingia katika gari na huku mwamba aitwa LA akiwa ameingia sasa na kudrive ile gari kuelekea maeneo ya hospitali. Alipofika hospitali, mama yake Gift sasa ameshavaa nguo za operation pale na kuanza kumpa moyo pale, mambo yote yatakuwa sawa sawa mama, utakuwa na jiandae tu hapo kisaikolojia. Muda mchache uliopita sasa dokta akaonekana sasa ameingia pale ndani sasa. Ambia jamani, muda wa kuongea na mgonjwa umeshafika, umeisha, kwa hiyo naombeni mtoke nje hapo tuendelee na matibabu. Sawa. Watu wakatoka nje pale, lakini Gift bado hayupo sawa vibaya mno, kwamba haelewi kwamba mamake atapona au la. Dakika chache zilizofika dokta akafika, jamani, na taarifa nzuri. Kaambia jamani, mama ame Operation imeenda vizuri na amepona. Kila mtu akashika kichwa, da, nashukuru Mungu, nashukuru. Huku watu wakiwa wanakumbatiana, huku Gift akiwa anamuomba anampa sasa shukrani zake mama yake na Lei, nashukuru sana, nashukuru sana. Pale akamwambia jamani, mnaweza mkaja kumuona sasa mgonjwa. Wakaingia na kwenda kumtazama mgonjwa. Sasa leo hii hapa mgonjwa alivyotoka na kila kitu, anaonekana sasa mama yake na Lei amefika hapa maeneo ya nyumba moja hivi, na akawaambia kwamba nimenunua apartment kwa ajili ya nyinyi hapa mje kuishi hapa. Sasa unajua mama alishukuru vibaya mno, walishukuru kwamba bibi mkubwa wake Lei amenunua apartment kwa ajili ya familia hii hapa iishi kulingana na maisha magumu ambayo walikuwa wanayapitia. Mama akatoa shukrani vibaya mno, shukuru Mungu na kumwomba Mungu amuongezee zaidi huyu mama yake Lei. Akamwambia basi njoeni ndani tuitazame nyumba. Sasa kwa upande wa pili, sasa leo hii walivyoenda zao shule, sasa mwamba huyu hapa aitwa Lei ametulia maeneo fulani hivi ya kuchezea. Ghafla binti huyu hapa aitwa Gift akafika pale na kuleta vyakula, maleta mazaga hivi kidogo apate kidogo wala, lakini binti sasa alivyoletwa ile, lakini binti naye akabidhiwa zawadi ya kitabu. Hiki kitabu nimenunua kwa ajili yako utasoma. So hii movie bwana imeishia hapo. Ili kuendelea kupata hapo, endelea kusubscribe, kulike na comment.